Na hizi ndizo sifa za mwanamke material. Yaani mke wako kama ana hizi sifa, una mke. Lakini kama mke wako hana sifa hata 10 kati ya hizi sifa, baba huyo sio mke. Umeoa tena jini hilo. Kashetani katoto unaishi nao. Namba moja, ni muelewa na msikivu mbele yako. Ukiongea kitu anakuelewa kwa uharaka. Sio mwanamke mnabishana kama mbwa ndani kama studio. Namba mbili, anakuwa muwazi, hakufichi kitu. Umeoa mwanamke muongo kama mjukuu wa shetani. Namba tatu, ni mpole mbele ya mume wake. Kuna sura fulani hivi akikuangalia unatabasamu. Sasa nyie toka mmeoana hamna mwenzake ambaye akimwangalia anatabasamu. Akikuangalia tu anakufyonza. Namba nne, anamheshimu mume wake na akianza kuondoka anaaga. Kuna majanamke mengine hayaagi. Nafikiri nimejioa wenyewe. Namba tano, hasikilizi ushauri wa watu hasa wa masingomazi. Namba sita, mumewe hata akichepuka hapigi makelele. Anakaa chini anamshauri mume wangu acha hicho kitu mara moja. Sio linaenda kulipa kisasi. Namba saba, mcha Mungu. Kuna matoto mengine ya kike hayaendi kanisani kama mapepo. Namba nane, mpambanaji. Anapambana, sio mwanamke limekaa kila siku nalipelekea nyumbani kama nguruwe. Namba tisa, anabadilisha mazingira ya nyumbani, mazingira ya home. Sio kitanda toka kimeangaliaga upande wa mashariki tu hakibadilikagi. Unakuta kabadilisha kitanda kimeenda hivi, kimeenda hivi, ndoo za maji kaziweka kule. Namba 10, hana gharama kubwa kwenye matumizi yake. Mwanamke unampa hela kila muda kama unanunua bando. Namba 11, haombi hela sana. Kuna wanawake mnaomba hela sana mpaka na vilema hawawezi kuwafikia. Namba 12, anawaheshimu wazazi wa mume wake. Kuna wanawake wengine hawapendi kuwaheshimu wazazi wa mume wake, anaheshimu wa kwake tu. Namba 13, hali chakula akiwa jikoni. Kuna majanamke mengine ukinunua nyama, yaani siku hiyo linakula zote linajifanya halina njaa, linajifanya limekaa pembeni, kumbe limeshiba. Namba 14, hana marafiki wa kiume. Eti na marafiki zangu wa kiume wa kawaida tu, wewe ni malaya, wewe ni malaya. Namba 15, haongei sana. Mwanamke unaongea kama vuvuzela. Namba 16, hapendi umbea. Kuna wanawake ni wambea kinoma yani. Muangalie mume wako vizuri mpaka akikutazama anatabasamu, anajisikia raha. Unamwangalia mume wako kama unamzomea.